Mtoto wangu wa kwanza ana umri wa miaka 10, ndio aliyeweza kufanyiwa vitendo vya ukatili. Lakini unaweza ukajiuliza ni alifanyiwaje vitendo vya ukatili au mimi nikiwa wapi? Mimi nikiwa ni mama wa hiyo familia au wa huyo binti, nilikuwa nina mgogoro pale nyumbani na mwenza wangu. Nilikuwa nafukuzwa ndani ya nyumba, nalala nje. Mimi kama mimi niliona hata nisiposema nikakificha hiki kitu, mtoto wangu mwisho wake kilikuwa kinakuelekea ni kifo kile. Angekuja kufa, ile damu Mungu angeitaka mikononi mwangu. Mimi hichi kitu kilinipa shida sana. Nikasema sitaweza kuficha huu uovu. Baada ya kupita kwenye jitihada zote hizo, alipelekwa polisi mwaka 2020 mwezi wa kwanza. Baada hapo kesi iliendelea, akawa yuko kizuizini. Kesi iliendelea baada hapo mpaka mwezi wa 4 tarehe 19 alisomewa hukumu miaka 30, alifungwa miaka 30 kwa ajili ya kumbaka. Kumlawiti ndo amefungwa maisha. Mtoto nashukuru Mungu anaendelea vizuri, ila kisaikolojia bado hayuko vizuri, kwa sababu siku moja aliniambia hivi, mimi sitamani kuiona hata hiyo nyumba wala kuja kumuona baba. Hata hivyo natamani niitwe jina la yule ustawi, natamani niitwe Mariamu alafu Mkolongo bini wa mimi mama yake. Yaani ni vile amemchukia sana baba yake. Hata hili jambo langu kulitoboa kwa mtazamo mwingine, kwa sababu watu wanaogopa habari ya ushirikina. Mimi babangu mlezi naye aliweza kusema, mwanangu, achia tu hivyo vitu, ondoka. Na baadhi ya ndugu wengine wakasema, ondoka, usiendelee kuhangaika na hiyo kesi, acha, watakuua. Mimi nikasema hapana, yuko Mungu. Mahakama iliwekwa na Mungu na imeandikwa tuwatii wenye mamlaka, kwa wasiogope vitisho, watetee watoto.
Ilikuwa tarehe 20 ya mwezi wa tatu majira ya saa 1:30 ulitokea na ubakaji. Mtoto alichukua maji, alienda kuoga bafuni, alivyorudi Afrika David Kachewa akamkamata. Mimi kama mzazi nilikuwa sijui, nipo jikoni. Babu yake alikuja kuuliza humu ndani, Afrika yupo? Mimi nikamjibu hapa hayupo, kuna nini? Kasema tumetengewa chakula. Yeye kaenda kuchuma pilipili, hakuonekana hadi saa hizi. Alivyotoka nje yule babu alikuwa anamtafuta. Baada mimi nimekaa kidogo, nimemkuta mtoto kaingia ndani akiwa analia. Nimemuuliza unalia nini? Kasema Afrika kanifanya vibaya. Kakufanyaje? Kanibaka. Na mimi pale nimeangusha kilio naye. Kumbe babu alivyokuwa anamtafuta Afrika, kumbe alikuwa anambaka mwanangu Afrika. Pale pale watu nikapiga kelele, watu wengi walikuwa mashineni, wakamkamata Afrika, tukampeleka kwa mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji alimtazama mtoto, amekuta dalili. Tumeenda ofisini kwa mtendaji. Tulivyofika ofisini kwa mtendaji, mtendaji wa kijiji alimpigia mtendaji kata. Mtendaji kata alivyofika alimhoji mtoto, mtoto ameongea. Alivyohojiwa Afrika, Afrika kasema mimi nitaongea nini wakati mtoto kashaongea? Nimepandiwa na ibilisi. Akaomba, naomba mnisamee, hii kesi ishi hapo hapo. Viongozi wamekataa, wametupeleka kituo cha polisi Mahenge. Mtoto ana umri wa miaka 10 na huyu mbaba ni kama jirani, aliweka mashine hapa kwa mzee Likunda, naye ana miaka 37, alimfanyia mtoto wa miaka 10. Tulianza toka tarehe 20 ya mwezi wa tatu kufuatilia kesi, tukatoa ushahidi mtoto ni mzazi na babu tarehe 8 ya mwezi wa sita mahakamani, na ushahidi wa mwisho viongozi walitoa tarehe 24 ya mwezi wa nane, ambayo viongozi mwenyekiti wa kitongoji na daktari. Tarehe 7 mwezi wa tisa mtumiwa kahukumiwa miaka 30 jela.
Kwa uzee wangu toka ujana wangu sijaona mambo kama haya. Kwa kweli nimesikitika sana kwa kusema kweli kwamba wewe mtu mzima una akili yako, kwa mtoto mvamia mtoto mdogo kama huyu una neno gani? Kweli hili linanisikitisha sana. Kwa hiyo nawaomba wenzangu wawe kama mimi, wawe na moyo mmoja wa kuwadhibiti watu kama hao.
Kama bila msaada wa kisheria kufuatilia kina Fatuma, hiyo kesi naona ingeenda vibaya, kwa sababu mtumiwa alituletea hela mara nyingi na sisi tukakataa. Tumesema hii kesi ifike mahakamani moja kwa moja. Mimi nilikataa kwa sababu nataka nijifunze na mimi nikipokea pesa na huyu ataendelea kuwasukuma kuleta hasara kwa watoto wa wenzangu. Ndio maana mimi nilikataa kupokea rushwa, nataka nilitokomeze hilo. Kwa sasa kwa kweli mtoto wangu hali yake kidogo ni nzuri, lakini kwa kipindi kile ilikuwa mbaya. Yaani ilikuwa mbaya, mtoto hadi kutapika kila siku. Mimi naenda naye hospitalini kila mara, vipimo vimeonyesha hakuna tatizo, kumbe kwa ajili ya nini? Kubakwa. Lakini baada ya kufuatilia hospitalini mtoto wangu yupo vizuri na vipimo vyote vimeonyesha yupo safi. Matukio kama haya yanawaharibu watoto. Kama mimi mwanangu ameharibikiwa kiakili, yaani alikuwa mtu wa mwanzoni, sasa amekuwa wa katikati, yaani amemharibu sana kwa ajili ya masomo. Mimi nawashauri wakina mama wenzangu, kama likitokea kama hilo lililotokea kwa mimi, wasipokee rushwa, wanifate kama nilivyofuatilia mimi mwenzangu hadi kesi nimeitokomeza. Naomba sana.
Mimi eneo hili nilinunua mwaka 2010 lenye ukubwa wa square mita 4,900 kwa shilingi 1,300,000. Shughuli za upimaji zilikamilika mwaka 2014. Kwenye kupima pima vile viwanja mimi katika eneo langu hilo lote nikawa nimeambiwa kwamba sina hata eneo moja naweza nikapata hapa kwa ajili ya kujenga nyumba. Na mimi nilinunua eneo hili kwa ajili ya kujenga makazi. Kwa hiyo 2014 wakaniambia kwamba sina eneo hapa kwa sababu eneo kubwa ni la Gama na eneo lililobakia linapita barabara. Kwa hiyo nikakosa eneo hata moja. Kuanzia 2015 hiyo mimi sikulizika walivyotoa uamuzi wao kwamba sina eneo la kupata hapa na eneo lingine lote amechukua Gama. Kwa hiyo toka 2015 ndio nikaanza kufanya mchakato kwenda sehemu mbalimbali kwa mkurugenzi kwenda kudai, lakini mkurugenzi akawaita wale wenye kamati akaongea nao, lakini yote hiyo nilikosa. Baadaye nilipokutana na Mhagama ndo kipindi hicho nimeomba kwenda TAKUKURU, Mhagama ndo akanielekeza kwamba nenda huko TAKUKURU, lakini haki zako utazipata zote. Baadaye nikaenda tena TAKUKURU awamu ya pili, ndio wakamuita huyu mwenyekiti wa kamati. Baadaye na watu wengine waliokuwepo wameenda mahakamani, ndio hayo yote akaunganisha pamoja. Mwezi wa 3 mwaka huu ndio wale watu ambao walikuwa wamedai maeneo mengine ambayo wamedhulumiwa, kwa hiyo wakaambiwa kwamba maeneo yao wanarudishiwa, wanakata ile eneo la Gama ambalo alichukua Gama, maeneo yao yote yanarudishwa. Kwa hiyo na mimi nilikuwepo umo umo, nikapewa maeneo yangu yote. Kama ni mwananchi wa kawaida, kwa kweli niliumia sana, na hata ndugu zangu wengine walikata tamaa, akasema kwamba hiyo eneo wewe liache moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nikasema siwezi nikakata tamaa kwa sababu eneo hili nilinunua mwenyewe kwa hela yangu. Kwa hiyo siwezi nikakata tamaa. Na nilipokutana na Mhagama kidogo akanipa moyo, ndio nikafanya bidii zote na kupata ile eneo. Kwa kweli mimi nawashauri kama mtu amedhulumiwa haki zake za hasa za ardhi asikate tamaa. Kuna vyombo vya sheria vinahusika, vinaweza kupata akafuatilia akapata haki zake zile zote za msingi. Kwa hiyo asibaki tu analalamika serikali, analalamika nini, kumbe vitu vinawezekana tu anaweza kupata haki yake. Mimi kwa kweli nimeumia, niliumia kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu mpaka sasa hivi eneo hili lipo kubwa lakini nimeshindwa kulitumia mpaka sasa hivi kutokana na usumbufu ambao niliopata toka mwanzo. Kwa kweli mimi nawashukuru sana Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mimi naomba wasimamie majukumu yao.
Na zaidi wawatetee wanyonge ambao wanaodhulumika, na kwa nchi hii wengi wanaolalamika kuhusu maardhi haya ni wengi. Kwa hiyo kama kituo kiwe kinafanya bidii katika kuwatetea watu wanyonge ambao ni maskini kabisa.
Nilianza masomo yangu ya degree mwaka 2015 mpaka 18. Nilipaswa kumaliza, lakini sikumaliza kwa sababu mbalimbali zikiwemo changamoto za kingono zilizonipelekea nikashindwa kufanya vizuri kulingana na usumbufu niliokuwa naupata kutoka kwa mwazili huyo, na meseji nyingine za kunifedhehesha, kunitukana na kuniambia kwamba sio mwanamke peke yako katika chuo hiki, mtu mwenyewe ni mzee, huna akili, hata matokeo yako yanaonesha. Amekuwa ni mwalimu au mhadhiri akinifuatilia kila sehemu ninakopita, na baadhi ya meseji ninazo. Uongozi wa chuo hawakutaka kumchukulia hatua ya haraka mhadhiri huyo, badala yao wanatupa mbinu ya kusema labda tuepuke lile tatizo kwa njia hii, sisi tutaondoka. Je, wengine wanaofuata? Kwa hao waazili tuseme kulingana na environment au mazingira, kwa kweli ushauri wangu mkubwa, kwanza wakiona watoto wa kike kama hivi tumesimama sasa hivi tunasimama kwamba wengi tunajaribu kusubutu kusimama na kuzungumza ili kukemea na kuhakikisha vitendo hivi vya bughudha za kingono zinakomeshwa. Wajitambue na wao, wafanye kile kilichowapeleka kufanya. Kama ni kufundisha, wafundishe. Kuna taasisi husika, labda kama ni chuo, mamlaka, uongozi, wanaposikia wasikae kumtetea mtumishi mwenzao, kulinda labda status ya chuo, jina la chuo, kwa kumuumiza mteja wake ambaye ni mwanafunzi.